Yanga yawaita mashabiki kwa Mkapa. Ofisa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe ameweka wazi kuwa bei ya viingilio kuelekea siku ya kilele cha wiki ya wananchi kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kitakachofanyika Julai 22 mwaka huu. Siku hiyo Yanga huitumia kwa kutambulisha wachezaji wao wapya na wa zamani ambao watawatumia msimu unaokuja sambamba na kucheza mechi ya kirafiki ambapo safari hii wameialika Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Akizungumza na Champion, Ali Kamwe alisema anatamani sana kuwaona wananchi wakijitokeza kwa wingi zaidi uwanjani siku hiyo, kwani ni siku muhimu kwao kwa sababu watapa burudani kadha wa kadha pamoja na kuona wachezaji wao wapya siku hiyo. Na nukuu maneno yake: "Viingilio tulivyoweka tuna uhakika kabisa wananchi wanavimudu, kwani ni bei rafiki kabisa, kwani mzunguko," amesema Ali Kamwe. Kamwe alitaja viingilio hivyo kuwa mzunguko ni shilingi 10,000, VIP C1 shilingi 30,000, VIP C2 shilingi 20,000, VIP B shilingi 40,000, VIP A shilingi 100,000 na Loyo ni 300,000 na VVIP ni shilingi 500,000. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Na kwa sababu umefanya hivyo umetisha kinoma noma. Soja Bemba kumekucha. Kocha mkuu wa Yanga aliyetarajiwa kutua nchini usiku wa jana akitokea Argentina, lakini kitu ambacho mashabiki wanapaswa kukaa na kukijua mapema ni kwamba beki wa kulia Juma Shaban huenda akawa mchezaji wa kwanza kupigwa panga ili kupisha jembe jipya Jangwani. Taarifa za awali zinasema kwamba Miguel Angel Gamondi atatua na faili zito la kufyeka baadhi ya masaa waliosalia kikosini wakiwemo wa kigeni na wale wazawa, lakini mtu wa kwanza anayeweza kwenda na maji ni Juma, beki mahiri kutoka DR Congo. Beki huyo alisajiliwa kwa mbwembwe misimu miwili iliyopita akitokea AS Vita ya DR Congo. Anatajwa ni mchezaji aliye kwenye rada ya kupitiwa na panga, kwani jina lake lilikuwepo tangu enzi za kocha Nasreddine Nabi. Nabi aliyeipa Yanga mataji 7 ligi kuu, mawili mawili ya Azam Sports Federation Cup na ngao ya jamii mara mbili pamoja na kombe la Mapinduzi. Inaelezwa alishatoa mapendekezo mapema juu ya wachezaji wa kuachwa kwa msimu ujao na majembe mapya ya kuingia kabla ya Gamondi kuajiriwa. Hata hivyo, mapema Gamondi aliuambia uongozi uzuia wachezaji kadhaa wasiondoke kikosini baada ya kupitia video ya mechi 5 za mwisho za msimu uliopita zikiwemo 2 za fainali ya CAF, lakini baada ya kuchungulia tena video hizo amebaini kuna watu wa kutemwa tena. Na kati ya wachezaji walioingia kwenye 18 za panga jipya litakalotegemea na kocha Gamondi mara atakapotua na mabosi wa klabu hiyo kuweka mambo sawa ni pamoja na Juma. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Yanga kinasema kinachomponza Juma ni kudaiwa ni mmoja kati ya wachezaji waliokuwa wakiendesha migomo ya chini chini na kumchefua Nabi, huku mwingine akitajwa ni kiungo Yannick Bangala anayeweza pia kufyekwa na panga hilo jipya. Na nukuu kilichozungumzwa: kuna asilimia kubwa Juma kwenda na maji, lakini tunasubiri kocha aje tumsikilize maamuzi yake. Lakini jina jingine lililo kwenye hatari ni Bangala. Pia kuna wazawa kadhaa wanaoweza kupewa thank you na kupelekwa kwa mkopo, kilisema chanzo hicho kilichofichua jina la mrithi wa Juma anaendelea kujadiliwa. Kabla ya panga hilo, Yanga ilishawapa thank you Dickson Ambundo, Abdallah Shaibu almaarufu kama Ninja, Eric Johora, Bernard Morrison na Tuisila Kisinda aliyerejeshwa RS Berkane.
baada ya kuitumikia Yanga kwa mkopo wa mwaka mmoja. Yanga iliyokuwa Malawi ilipoenda kucheza mechi ya kirafiki ya kimataifa maalum dhidi ya Nyasa Big Bullets katika kuadhimisha miaka 59 ya uhuru wa nchi hiyo, tayari imesharejea kabla ya kukutana kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao wa mashindano, ikianza na Ngao ya Jamii itakayopigwa Mkoakwani Tanga. Yanga ndio watetezi wa Ngao ya Jamii ikilishikilia kwa misimu miwili mfululizo kama ilivyo kwa Ligi Kuu Bara na kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia Sportika Online TV, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.